Utakuwa unatupa kina cha taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu mtazamaji hapo awali, ni kwamba huu mwezi wa Mei ni mwezi wa kutoa hamasisho na maelezo mengi kuhusiana na afya ya akili, na kwa hivi sasa tutakuwa tunajadili kuhusiana na hali hiyo. Je, tumefika wapi? Visa vimepungua ama haswa tuko wapi? Tumekalia wapi kama taifa? Na kwenye studio ninaye afisa wa afya ya akili kutoka hospitali za Chiromo, atakuwa anatufahamisha mengi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana Kathleen Muthoni.
Asante sana.
Kama nilivyoelezea kwenye utangulizi, tuko wapi kama taifa? Visa vimepungua, visa vimesalia katika hali ya wastani ama vimeongezeka? Tuko wapi?
Visa tunaweza sema ya kwamba yameongezeka, maanake ndivyo vimeanza kupata matibabu. Ndipo watu wanaanza kufunguka. Hapo awali watu walikuwa wamenyamaza maanake ya unyanyapaa. Kwa hivyo kupata kujua kama kisa kimepungua ama visa vimepungua, tuko wapi, ilikuwa ngumu. Aliyekuwa rais wakati mwaka 2019 akaunda task force, ilikuwa inaitwa task force ya mental health. Yeah. So katika hiyo task force iliundwa 2019, wakatoa ripoti 2022 na kuelezea, wakabaini mbivu na mbichi vile ambavyo Kenya iko. Tumekuwa tukitumia statistics kutoka WHO ambayo inaelezea the numbers duniani, lakini Kenya haswa au katika Kenya, within Kenya kumekuwa vipi? So wakatoa ripoti, ilichukua miaka 2, walizunguka kaunti zote 47, alafu wakaleta report. Before COVID tulikuwa na watu milioni duniani mzima milioni 300 ambao walikuwa wanaugua na kitu ambacho tunaita depression au huzuni katika Kiswahili, msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Lakini during and after COVID namba zikashoot mpaka 470 million. Lakini katika Kenya tulikuwa tunataka kuangazia jambo viko vipi haswa katika nyumbani, kazini, mashuleni pia, maanake visa vya kuugua kwenye mawazo na kiakili zinaanzia wakati mtu ambapo yuko let's say miaka 7. Ukimpeleka mtoto huyo kwenye hospitali apewe matibabu atakuwa sawa. Lakini katika Kenya hatukuwa na huo ujuzi, maanake tulikuwa tunakimbilia makanisani kuombewa, na kitu ambacho mtu anaugua kuna dawa yake.
Je, huenda ni kukosa maelezo ama hamasisho kwamba ukiona mtoto wa miaka 7 akijichukulia kwa aina fulani, unajua kwamba huyu anahitaji zaidi ya maombi.
Naam, hakukuwa na hamasisho na pia watu walikuwa wanajificha. Tukiangalia kitu ambacho kinaitwa autism, mtoto huwa anaugua hiyo ugonjwa akianzia miaka 3. Signs and symptoms ni kwamba mtoto anachelewa kuongea, yuko miaka 3 hawezi ongea, hawezi kukuangalia kwa macho, hawezi cheza na watoto wengine, yotaka kukaa peke yake. Na mzazi anasema ni mtoto wangu huwa hapendi watu. Lakini akifika akiwa miaka 7 kama yuko vile, kama mzazi unafaa kuanza kumakinika na kuanza kutafuta mbinu ya kumsaidia, maanake haongei, hawezi kujieleza, hawezi muelewa pia, na kuna vile ambavyo ana behave na it gets your attention kama mzazi.
Na sasa tu pia tuangazie hili swala la visa vya afya ya akili, haswa tukiangalia mazingira ya kazini, kwa sababu hapo ndipo ambapo mtu anatumia muda mwingi, ikizingatiwa na wakati ule muda ambao uko nyumbani, kazini ndio ambapo unatumia muda mwingi. Itakuwaje kwamba mazingira ya kazini yatakuwa tena sio salama kwa afya ya akili ya mfanyakazi?
Takwimu ya 2019 ilibaini ya kwamba watu 82% wenye ambao wanafanya kazi katika corporate jua kali huwa hawaambii wakubwa wao wanapata matibabu ya machangamoto ya kiakili. Huwa hawasemi, maanake kuna unyanyapaa. Utapata mtu ambaye yuko kwa accounting, Fanya hisabati kwenye au hesabu kwa kampuni, akishafunguka akiambia yule HR ama mkubwa wake, unakuta majukumu yenye ambayo anapewa yanapunguzwa, anaanza kutolewa, anapatiwa light duties hapa na pale, na anaanza kuogopa security ya kikazi. Maanake kuna huo unyanyapaa, hakuna uhamasisho wa kutosha haswa kwenye HRs ama wakubwa, supervisors. So tumekuwa tukilenga wao ili kuwapa uhamasisho na kusema ya kwamba akili ya mtu au afya yake it will affect the workplace, na pia kazini pia itamuaffect, maanake kuna issues na uncertainty. Una deal na watu wengi katika siku yako, different personalities, watu tofauti, different cultures. Kwa hivyo maana pia takwimu pia inasema a third of your day unashinda kazini. Uliingia saa 2, utatoka 5 for the normal working Kenyan ama worldwide. So those are 8 hours ama 9, na kuna wengine wanaenda overtime. Kwa hivyo majority ama yeah, majority of your day, masaa uko kazini. Kwa hivyo inamaanisha productivity iko kazini. Kazini pasipokuwa pazuri, if it's a toxic work environment, huyu mtu ataanza kukuwa na msongamano wa mawazo, na msongamano wa mawazo, hapo ndipo kizungumkuti huwa inaanza. Hapo ndipo mental illness inakuwa breeding ground. Unakuwa, tunasema unakuwa katika hali ambayo you are
Hauna amani, una hali ya wasiwasi.
hauna amani, wasiwasi, kubabaika, na kuna ambavyo hiyo yote inaathiri kemikali yenye iko kwa mwili yenye ambayo inakontroliwa na akili haswa. So katika kazi kukiwa na mikakati ya kulinda the employees, something simple kama unazingatia off day ya mtu ni muhimu sana. Si mtu anaenda kupumzika alafu unampigia simu, hautaki kujua ni wakati upi, saa 5, saa 6 unampigia, labda amelala, yeah? Unampa kazi nyingine afanye, kama yeye ni mtu wa accounts, kama yeye ni receptionist, unamuitisha ripoti, huyo mtu atalala vizuri. Na vile ambavyo yuko kazini akiwa na wasiwasi, hiyo wasiwasi ndio atapeleka nyumbani kwake. Kama ni mzazi, utapata anafokea watoto, anafokea mke, mme, na huyu mtu bado ni mtoto wa wazazi wake. Kwa hivyo yeye ni ndugu, yeye ni rafiki, yeye pia ako na majukumu mengine, ni mume na mke.
Ni mume labda mke.
Kwa hivyo akitoka kazini kama yuko sawa, pia nyumbani hakutakuwa sawa.
Anaelekeza hilo tatizo kule nyumbani. Na sasa wakati mnatoa hilo hamasisho ama mnajaribu kutoa haya mafunzo haswa katika maeneo ya kazini, mnamlenga haswa nani?
Naam.
Huyu mwajiri ama aliyeajiriwa ama wote wawili?
Tunalenga wote wawili, maanake kama mwajiriwa lazima ukuwe na ujuzi wa vitu ambavyo kama wewe binafsi vinaweza kubabaisha na kukupa wasiwasi. Unakaa unajua, mimi nikifanya kazi overtime, nifanye masaa mengi kuliko kawaida, nitaanza kukuwa na hasira, maanake nafaa kwenda nyumbani, niko na majukumu mengine. Kwa hivyo ukiwa unajua hivi ndivyo mikakati yenye ambayo nafaa kuweka kama binadamu ama mfanyikazi, it will be very easy wewe mwenyewe kufollow through. Na pia kwenye mwajiri naye pia anapaswa kujua signs and symptoms. Akikaa akiona kuna mtu ambaye hajakuja kazini, amekuwa akisema anapiga simu hasikii vizuri, amekaa wiki 2, amerudi kazi siku 2, amepotea tena hasikii vizuri,
Lazima mnafuatilia, labda kuna tatizo.
mnafuatilia.
Tuje sasa katika matibabu ya waathiriwa wa afya ya akili. Wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kwamba hiyo gharama ni ghali. Utapata kwamba hata jamaa wanachoka, wanakosa namna, si eti hawataki, wanahamu kwamba mwenzao apone, lakini gharama inakuwa iko juu. Bima zinasimamia?
Ehe, bima inasimamia na mengi yameanza kusimamia hiyo matibabu. Kulingana na Task Force Report 2022 walipoleta hiyo ripoti kwenye parliament, government ama serikali kwa hiyo muda hawakuwa wameweka budget ama pesa ya kufund madawa ya afya ya kiakili. KEMSA walipewa changamoto au walipatiwa that particular Walipewa hiyo particular jukumu ya ku make sure budget ime allocate a percentage ya pesa. Hivi when that happens, cost itakuwa lowered. But adapting that imekuwa a bit challenging, imekuwa changamoto, lakini bima mingi sana Kenya, according to 2022 Amendment Act, inasema bima yanapaswa
Imekuwa ni changamoto kusimamia.
kusimamia.
Hatujafika hapo, lakini kuna mengi ambayo tunaelekea hapo, lakini ingawa ni kwa mwendo wa kinyonga.
Mingi tunaelekea na watu wanafunguka polepole. Au tukiangalia miaka 30 iliyopita, wakati ambapo HIV ilikuwa jangwa kwenye Kenya, watu walikuwa wanaogopa, kulikuwa na unyanyapaa wa hali ya juu. Yenye ilikuwa inanifanya ni cheke sana ilikuwa mtu alikuwa anasema maanake ajili ya unyanyapaa, akimwona mosquito yenye ambayo imemuuma mtu ako na virusi, na yeye muume atapata virusi yeye mwenyewe.
Ni kwa sababu hawakuwa pia na ufahamu.
Hawakuwa wanajua, lakini kukakuwa na campaign, tukaeleza, tukahamasisha watu, kila mtu mpaka shuleni, kukakuwa mpaka na programs kwenye curriculum, watoto wakapaswa kujua about their reproductive health, na tumeona percentage from 30% to up to 4.5% reduction in a span of 30 years.
Haya,
Kwa hivyo ndivyo tumeanza kwenye masuala ya afya ya kiakili, na I'm very hopeful tunaelekea in the right direction.
ya afya ya akili. Haya. Haya, muendelee kutoa maelezo kwa jamii, hasa hata pia mfika katika maeneo ya vijijini na pia kwenye taasisi za serikali na pamoja na za binafsi. Asante sana Catherine Muthoni kwa yale ambayo umetuelimisha hivi leo. Nina uhakika kwamba mtazamaji amenufaika na ameelewa mawili matatu kuhusiana na afya ya akili, na cha muhimu ama cha msingi ni kwamba usinyamaze, zungumza ili uweze kunufaika na kusaidika pamoja na kupata matibabu yanayostahili. Asante sana kwa kukubali mwaliko wetu. Na mtazamaji, kwa hivi sasa natamatisha taarifa za yanayojiri, lakini usiende mbali. Mwendo wa saa 6 adhuhuri nitakuwa na jopo kuzungumzia kuhusiana na mustakabali wa taifa. Usiende mbali, nitakuwa narejea.